Hati safi haipatikani kwa bahati, ni matokeo ya kazi kubwa na nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya katika utekelezaji wa majukumu yenu. Lakini pia ninapowapongeza kwa kupata hati safi, nitumie fursa hii pia kuwapongeza sana kwa ukusanyaji wa mapato ya ndani. Hadi kufikia tarehe 30 Aprili mwaka 2024, halmashauri ilikuwa imekusanya takriban shilingi bilioni 4.2 sawa na asilimia 99.57 ya lengo ambalo lilikuwa ni bilioni 4.3. Kwa hiyo mpaka tunapozungumza sasa hivi naamini mmeshavuka lengo. Hongereni sana. Ndugu zangu wana Kyerwa, wakati wote ninapokuja Kyerwa huwa mnanibariki sana. Nafurahia sana ninapoona kila mwezi ninapokuja kuna jambo jipya limeongezeka la maendeleo. Hongereni sana. Na hapa naona kabisa tuna mwenyekiti makini na baraza makini, lakini pia na management makini. Mnapambana sana. Kyerwa inapendeza sana, na niwahakikishie kufikia 2030 halmashauri hii inawezekana ikawa inaongoza kwa maendeleo. Halmashauri zinapambana sana, zinachuana sana, lakini katika hali ya kawaida usingetegemea Kyerwa iliyoko mbali zaidi ikawa inafanya vizuri zaidi ya walioko karibu na mjini. Hata utekelezaji wa miradi ya maendeleo huku hakuna mambo mengi, kazi kazi, buti buti. Waswahili wanasema ukimsifu mgema tembo hulitia maji. Mimi naomba nyie msilitie maji, kazeni hapo hapo. Mimi naamini kwamba kumsifu mtu ni motisha pia, kwa sababu akifanya kazi sana alafu hajui haisaidii. Kuna mahali tuna feli kidogo kuhusu kahawa, na mwaka huu tunahisi itakuwa changamoto na inaweza ikatugharimu na tusingependa iwe hivyo, lakini tunachelewa sana kuanza kununua kahawa. Kesho tuna mkutano mkubwa wa wadau wa kahawa, lakini lengo ni kuhakikisha minada inaanza maeneo yote ili kahawa isitoroshwe. Kama serikali tungetamani sana kuona watu wanauza kwa uhuru wao, wanafanya shughuli zao kwa uhuru bila kusukumwa sukumwa na sisi. Lakini tunafeli wapi? Tunafeli pale ambapo wanachelewa kuanza kununua na mkulima anataka fedha, ana shida chungu nzima, anaona basi bora auze hata nchi jirani. Mwenyekiti hapa ananipa elimu leo, ananiambia kumbe Arabica huanza kuuzwa tangu mwezi wa 4. Sasa hilo sikuwa nimelijua. Kwa hiyo na sisi mwaka kesho Arabica wataanza kuinunua mwezi wa 4 huo huo. Kwenye haya mengine, wiki hii minada itaanza wiki ijayo. Nimeongea na mkurugenzi wa bodi nikamwambia naenda Kyerwa. Wana Kyerwa hawataki kusikia chochote zaidi ya uuzaji wa kahawa na bei za kahawa. Amenihakikishia wanasimamia minada itaanza. Na baada ya kikao cha kesho atatutangazia inaanza lini kwa utaratibu upi, ila amenithibitishia kwamba bei ya anzia itakuwa ni shilingi 3763. Kwa hiyo itakwenda mpaka juu ya hapo, lakini si chini ya hapo. Sisi tulioko hapa ndio viongozi tunaokava. Kiongozi wa kila kata yuko hapa leo. Niwaombe sana, chonde chonde, nendeni mkafanye mikutano ya hadhara kuwaelimisha wananchi, wasifanye fujo, wasiumize watu, wasilete taharuki bila sababu.